Na mtazamaji, tukiachana nayo ni kwamba mwanachuoni maarufu wa dini ya Kiislamu kutoka Zimbabwe, Mufti Ismail Menk amekamilisha ziara yake ya siku 3 hapa nchini.
Na amezuru nchini huku akigusia mada la Echoes of Enlightenment, akihamasisha kwa Wakenya wote kutafuta maana kutokana na yanayoendelea duniani ili kutafuta na kupata suluhisho na uvumbuzi.
Na Mufti Menk pia alifanya ziara katika misikiti mbalimbali hapa jijini Nairobi, akitoa hotuba zilizoangazia mafunzo na umuhimu wa uhamasisho kwa vijana kuzingatia maadili.
Akizungumza katika hotuba yake ya mwisho katika msikiti ya Adams Arcade, mwanachuoni huyu amesema kwamba vijana wana jukumu kubwa kijamii na kiuchumi endapo watapata nafasi na mwongozo bora.
Ziara yake ilianza msikiti wa Jamia alipoongoza swala ya Ijumaa.
What is happening with the youth nowadays is that their morals and values seem to be shaking because of what's happening across the globe. There is a lot of challenge that people face, and sometimes you have addictions to different vices. You have drug addiction, you have pornographic addiction, you have intoxicants, you have habits that are negative. The youth, when they realize the enlightenment, they begin to improve in their values and morals, in their habits.